Ya maneno, the power of the tongue or the powers in the words, how you find it comfortable kuiandika. Biblia inasema, let us go into the book of Job, Job 22. Job 22 verse 28 to 30. Sijui kama umeielewa ya kwamba kuna uwezo mkubwa sana katika maneno na kuna nguvu mingi sana ndani ya maneno. Kuna watu wamekufa moyo kwa sababu ya maneno, na kuna watu wameinuka sana kwa sababu ya maneno. Maisha haya ambayo tunaishi, lazima tukaweze kuwa na tabia ya kutumia maneno mazuri ndani yetu. Na tunaona vile katika Biblia ya kwamba kuna wakati Mungu alitamani kuinua wanadamu, kuna wakati Jehova alitamani kufanya miujiza, lakini akaambia watu wakaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika katika mahali in this life ya kwamba nimekuja kurealize many are the times I've come to realize we can be able to reverse or even destroy what was spoken against us through the power of the tongue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Job 22 verse 28 and 30. Job 22 verse 28 and 30. Very fast. Job 22 verse 28 and 30.
Amen.
I want to speak about the power ama nguvu ya maneno. Job 22 verse 28 and 30. Biblia inasema, you will also decree a thing and it will be established for you. So light will shine on your ways. So these are the words of the Lord. And the Bible says ya kwamba utatangaza jambo. You shall decree a thing. Na katika hali ya kutangaza ni katika hali ya kutumia maneno. So Bwana akawa anaongea na Ayubu. Bwana akawa anaongea na Ayubu. Na Biblia inasema ya kwamba in Kiswahili, na Biblia inasema ya kwamba utatangaza jambo nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, ya kwamba ile neno ama yale maneno ambayo wewe utaongea, hayo maneno yatatimika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiongea kushindwa, utakuwa mtu maisha yake yameshindwa. Ukiongea hali ya kwenda chini, maisha yako itakuwa ni ya kwenda chini.
Amen.
Na ukinena neno useme ya kwamba mimi ni milionea, mimi ni bilionea, mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, itatendeka hivyo.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema kwa sababu ya kuongea maneno na mwanga utaziangazia njia zako, ya kwamba kwa sababu ya neno chochote utawaza kusema, chochote utawaza kufanya litatendeka.
Amen. Amen.
Just but by the power of the word.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You shall decree a word. Wakati mwingi nimeona watu wakitumia maneno vibaya katika maisha yao. Unapata mwanadamu anatumia neno, anasema mimi siwezi olewa. Ukweli hata nikikuombea namna gani hautaolewa.
Hallelujah.
Ya kwamba mimi siwezi pata kazi. Ukweli ni kwamba hautapata kazi.
Amen.
Wengine wanasema mimi sitaki maisha ya ndoa, nataka kupata mtoto. Ukweli ni kwamba utapata huyo mtoto na hautaolewa.
Amen.
Kwa sababu kuna uwezo mkubwa sana ndani ya maneno.
Amen.
Na wakati Bwana alitamani kuongea na Ayubu, wakati Ayubu alikuwa chini sana, wakati Ayubu amesumbuka sana, wakati Ayubu ameteseka sana, Biblia inasema naye Bwana akaambia Ayubu ya kwamba tangaza neno, tangaza neno, wewe tangaza neno, wewe sema kitu Na chochote ambacho utasema kitatimia. Ninaomba siku ya leo sipokee neema ya kusema kitu.
Amen.
Nasema pokea uwezo wa kusema kitu.
Amen.
Wacha kusema Bwana nibariki na kazi. Sema nahitaji kazi.
Amen.
Wacha kusema Bwana nitengenezee njia. Anza kusema nayo hii njia nitapitia na hii njia itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wacha kusema siku moja nitainuliwa. Anza kusema mimi nimeinuliwa na mimi nimebarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha kuanza kuimagine maneno.
Yes.
Ayubu akaambiwa ya kwamba wewe sema, wewe sema chenye unahitaji.
Hallelujah.
Nimekuja kuelewa maombi sio kupita around the bush.
Amen.
Kuna wakati mwingi sana wanadamu wana waste a lot of time katika maombi, kwa sababu mwana anangoja useme.
Hallelujah.
Useme sasa wakati wangu wa kubarikiwa umefika, wakati wangu wa kuinuliwa umefika, wakati wangu wa kujenga nyumba umefika, wakati wangu wa kuenda ndege umefika, wakati wangu wa kwenda kiwango kingine umefika.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba kila neno utataja lazima litatimia.
Yes. Yes. Amen.
Juzi nilikuwa naambia watu hapa, tulikuwa mahali Monday tukahubiriwa na mtu wa Nigeria, na tulikuwa wachungaji wengi sana. Huyu mtu wa Nigeria akatuambia, pastor wa Nigeria, shida ya kanisa ya Kenya ni moja. Akatuambia hakuna watu wanaombanga kama Kenya. Kenya watu ni waombaji sana, lakini maombi yao haiwasaidiangi.
Amen.
Hakuna watu wanafunga Kenyans. Hakuna watu wanaenda kwa, by the way, hakuna mahali kuna milima mingi ya maombi kama Kenya. Kenya hii.
Amen.
Hakuna county haina mlima wa maombi. Lakini hiyo maombi pia haiwasaidii. Hata kufunga haiwasaidii.
Hallelujah. Hallelujah.
Akatuambia Kenya kuna makanisa mengi hata kuliko Nigeria. Lakini makanisa ya Kenya bado haijapeleka watu mahali ambapo wanastahili kuwa.
Amen.
Akatuambia siri yetu Nigeria. Kwa nini tumebarikiwa? Ni kwa nini Nigerians we have a mega church. Akatuambia Kenya kuna wahubiri wamepakwa mafuta hata kuliko Nigeria, lakini wahubiri wa Nigeria wamepaa kuliko mahubiri wa Kenya.
Amen.
Akatuambia shida ya kanisa la Kenya ni kwa sababu washirika wa Kristiano wa kanisa la Kenya, hata nabii wao, pastor wao awatolee neno, awaambie mnainuliwa, wanakaanga tu hivi.
Oh yeah.
They are not able to capture. Wakasema Nigeria, akatuambia Nigeria, wakati pastor anasema muinuliwe, karibu washirika waende kwa mdomo ya pastor wachukue hilo neno ni langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
They know how to receive the prophetic word because they know the power in the word.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It's only in Kenya mhubiri atasema Bwana asifiwe mara ya tatu. Hamtaki kusema amen. Maana Kenya midomo yao ilitekwa nyara.
Amen.
Maneno yalitekwa nyara. It's only in Kenya. Pastor anasema Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Kwani hamtaki kusema amen? Because they have been arrested.
Amen.
Natangaza leo maneno yako yafunguliwe, kinywa chako kifunguliwe, utakuwa tofauti.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Natangaza ubarikiwe, natangaza uinuliwe, natangaza upanuliwe, natangaza chochote ambacho unahitaji ukaweze kupokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen.
Nigeria kunanga slay queens?
Hallelujah.
Hakuna kanisani.
Amen.
Tusichana tuko hivi. Amen. Hapana. Wanajua the word. Hebu sikiza hapa. Sijui kwa nini Bwana anipatia hili neno. Hebu niwekee. Liko wapi hili neno? Where is this word? Revelation 19 verse 10. Inasema the testimony of Jesus Christ, it is the word of the prophecy. Ya kwamba when the word is being released, Biblia inasema, yeah, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Pale chini kabisa. The testimony The testimony of Jesus is the, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. So that means when you see the man of God speaking, they are speaking about the testimony of Jesus.
Amen.
And now in that testimony, there is what we call the spirit of prophecy. Na neno la unabii ni nini? Ni neno la kuinua watu na kubariki watu na kuwapeleka kiwango cha juu.
Amen. Amen.
Na nikasema ya kwamba kabla ya mwezi huu kuisha, kuna watu watapanda ndege, kuna watu watanunua mashamba, kuna watu watanunua magari.
Yes. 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 Amen.
Nimesema kabla ya mwezi huu kuisha, kuna muujiza utatendeka ambao si wa kawaida.
Yes. Amen. Yes.
Waliokataliwa wataweza kukubalika, walio chini wataweza kuinuliwa, wale wamefungiwa natangaza wafunguliwe kwa neema ya Bwana Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Chochote umepoteza natangaza upokee katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Ezekiel 37 verse 1 to 14. Ezekiel 37 verse 1 to 14.
Amen.
The power, nguvu ya maneno.
Amen.
Maneno yako na uwezo mkubwa sana. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe wakati alikuwa anaumba ulimwengu, when Jesus was creating the world, he was using the words.
Amen.
Anasema let there be. Now Biblia inasema and there was. Let there be and there was.
Amen.
So that means you can also see let there be and there is. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
This is what we call the creative word. The creative. The words have the creative powers. Ya kwamba maneno yako na uwezo wa kuumba.
Amen. Amen.
Ezekiel 37, hebu tuende verse 8 na 10. Ndio ukaweze kuelewa ya kwamba kupitia maneno yako unaweza jitengenezea destiny, unaweza jitengenezea life, unaweza jitengenezea marriage, unaweza jitengenezea kazi, unaweza jitengenezea chochote unahitaji.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana wanasema maneno matamu yalimtoa nyoka wapi? Pangoni.
Pangoni.
Maneno matamu yalimtoa nyoka pangoni. Kwa sababu katika maneno kuna neema ya kuumba, kuna neema ya kutengeneza.
Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So that means you must use your words very well. Wakati mwanadamu anakuambia huwezi, na unasema ninaweza.
Amen.
Wakati wanakulaani, na wewe unajibariki.
Amen.
Wakati wanasema wewe ni mbali, unasema ninaenda mbali.
Yes. Amen.
Wakati wanasema huwezi panuka, na wewe unasema ninapanuka.
Yes. Amen.
Wakati wanasema huwezi inuka, na wewe unasema nitainuka.
Yes. Amen.
Wakati wanasema huwezi kuwa tajiri, unajiita tajiri.
Yes. Amen.
Wakati wanasema huwezi endelea, unasema ni wakati wangu wa kuendelea katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sipokee hiyo neema ya kuumba kupitia maneno yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Siine mikono unapoabudu. Sijaona kama we. Siinue sauti juu. Sijaona kama ya
Wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
sija. Inua mikono juu.
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Inua mikono. Unastahili kuabudiwa,
Unastahili,
ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Wewe ndiye Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
ewe Yesu, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili.
Alfa na
Unastahili
Kuabudiwa.
Unastahili
Wewe Yesu unastahili,
kuabudiwa, unastahili,
Wewe ndiwe Mungu
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Oh, unastahili
kuabudiwa, unastahili,
mwanzo tena mwisho,
unastahili
kuabudiwa,
unastahili
Wewe Yesu
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
You are the Most High God. You are the Most High God. Jehovah,
You are the Most High God.
Jehovah.
You are the Most High God.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa Alfa na Omega, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu.
Ezekiel 37. Men and women of God, if we get to a place and a point whereby we use our words properly, our lives will never be the same again.
Amen.
Tukifika katika nafasi tukaweza kutumia maneno yetu jinsi ambavyo inafaa, maisha yetu hayatabaki kuwa the same again.
Amen.
Kwa sababu katika maneno, Biblia inasema katika maneno kuna uzima na kuna uhai. John chapter 6 verse 63. John chapter 6 verse number 63. There is life in the words. Kuna uhai katika maneno. Na ndio maana Yesu Kristo alisema, the words I speak to you, ya kwamba yale maneno ambayo naongea kwenyu yana uzima, na yale maneno ninaongea ndani yenu yako hai. It is a spirit who gives life. Ya kwamba ni roho ambayo hupatia maneno uweza. So kila neno liko na roho ndani yake.
Amen.
Wakati unasema wewe umelaaniwa, kuna roho ya laana.
Amen.
Wakati unasema umeinuliwa, kuna roho ya kuinuliwa.
Amen.
Kwa sababu ndani ya maneno kuna roho fulani inakuwa imebebwa na yale maneno.
Yes.
Siku ya leo, katika jina la Yesu, natangaza siku ya leo, natangaza siku ya leo, ni wakati wenyu wa kuinuliwa, ni wakati wenyu wa kubarikiwa.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Na kama kanisa, we are going to another level.
Yes. Amen.
I say we are going to another level.
Amen.
Maneno yote ya limitation, roho yote ya kuwekewa mipaka, roho yote ya kucheleweshwa, roho yote ya delay, na laana yoyote iliyozungumzwa katika mahakama madhabahu, natangaza ishindwe milele.
Yes. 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 Yes, Lord. Amen.
Yesu akasema ya kwamba ni roho, ni roho inayopatiana uzima, ni roho inayopatiana, the spirit gives life. Na ndio sasa hapa kuna watu wawili, kuna watu wa mwili na kuna watu wa kiroho.
Amen.
1 Corinthians chapter 2 verse 14 nasema, the carnal mind cannot understand the things of the spirit. Lakini sisi ambao tuko spiritual, we are able to understand the things of the spirit.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Hebu tuone pale kidogo. 1 Corinthians chapter 2 verse 13 and 14. Ya kwamba wakati mwanadamu ako ndani ya mwili sana, kuna mambo ya kiroho hawezi elewa.
Amen.
Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba ni roho inapatia uzima. It is a spirit. So once you don't have the spirit and you don't understand the things of the spirit, your life is destined to downfall. But when you understand the things of the spirit, maisha yako lazima inuke.
Yeah. Amen.
Jesus.
Ndio maana mnaonanga wa Nigeria wakifanya hivi, back to the sender, back to the sender. I refuse. I refuse.
Amen. Amen.
Siku moja hii clip ilinifurahisha sana. Niliona, sijui niliona wapi. Kijana mmoja ni msichana kwanza, ametoka kutoka town. Ametoka kutoka town. Ameenda village. Hizi vitu kama za Nigeria. Nigeria huwa anaelewa mambo za kiroho sana. Wakati alifika shopping center ya kwao, akienda hivi akakutana na mama mwingine. Huyo mama akachukua mchanga ya miguu yake. Wakati alichukua mchanga, mama akienda nao kasichana kakachukua mchanga. Mama akauliza, huyo mama mchawi akauliza kasichana, umechukua mchanga wangu upeleke wapi? Sasa maana alielewa, huyu anaelewa vitu za kiroho. Naye msichana akamuuliza, na umechukua yangu upeleke wapi? Mama akamwambia, utajua ni mimi unang'ana mimi tutaona. Naye msichana akamwambia, hata wewe tutaona. Sasa hiyo clip ikaenda, mama akaenda kufanya uchawi yake. Naye msichana hakuwa spiritual sana, lakini alikuwa anaomba hivi, anasema, God, I believe in you. Hivyo amechukua mchanga wangu chenye anatengeneza, ana laana, anaongea, ikaweza kumrudia.
Amen.
Mama akiwa anafanya huo mchawi, akifanya hizo mambo zake, the power of God came over her.
Oh, yes.
Akaanza, wakati alikuwa anatupia huyu msichana roho ya kupagawa, yeye mwenyewe akaanza kupagawa.
Amen.
Ni kuelewa mambo ya roho.
Amen.
Wakati unaelewa roho, mambo ya roho na maneno, siku ya leo ambao kuchimbia shimo wanaingia wenyewe, ambao wanakujengea kaburi inawaameza wenyewe, ambao walikulaani nami ninakubariki.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Waliosema huwezi inuka, ninasema utainuka.
Yes. Amen.
Waliosema huwezi barikiwa, katika ibada ya leo pokea zile baraka,
Yes. Yes. Amen.
kwa sababu roho, mambo ya kiroho ni mambo muhimu sana.
Amen.
1 Corinthians chapter 2 verse 13 and 14. Biblia inasema, the book of 1 Corinthians, these things we also speak, ya kwamba haya mambo hata sisi tunaongeaga. Salimia mwenzako mwambie hata wewe unaongea.
Hata wewe unaongea.
Salimia mtu mwambie pokea neema ya kuongea.
Pokea neema ya kuongea.
Sio mtu kukuita sele na unasema ni sawa Mungu atakulipa nini? Unasema back to the sender. Me, I'm not sele.
Amen.
I'm not sele. Stupid. I'm not stupid. Oh. Back to the sender.
Amen.
Tia una akili. Mimi. Hebu siku moja ambia mtu mkubwa hata mama yako, back to the sender. Maana wanajua.
Amen.
Hautamlani. Akwambie wewe kasichana malaya. Mama, back to the sender. Hivyo tu. Utajua ni kwa nini punda hakunanga punda za white. We also speak not in words which man's wisdom teaches, na sio maneno ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Paulo anasema hata sisi tunaongeaga, we speak, tunaongea, lakini hatuongeagi na kupitia what we see. Our life is spiritual.
Amen.
Tunaongeaga through what we cannot see. Tukiwa chini tunasema tumeinuliwa.
Amen.
Tukiwa wagonjwa tunasema tumepona.
Amen.
Tukiwa tuna pesa tunasema sisi ni mamilionea.
Amen.
Wakati tunaonekana kama kuna giza, tunatangaza mwangaza.
Yes. Amen.
Sipokee hiyo neema ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ya kuongea mambo ya kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Because we don't walk by sight, we walk by faith.
By faith. Amen.
And what is faith? Faith is the assurance. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
I wish mpokee karoho kidogo kalio ndani yangu.
Amen.
Some things I plan in my life. Huh? Sijui kutaendelea namna gani. Juzi nilikuwa natafuta uwanja wa kuwekea my wife kazi, nikakosa. Tulikuwa tumepita na Munene, nikaona uwanja vacant. Uwanja hauna mtu. Hapa Witeithie haina mtu. Nikaona kuna watu wamemwaga materials za kujenga. Nikaambia Munene, hii ndio nitajengea my wife. Nikauliza, nani amejenga ameweka material hapa? Kesho toa hizi material, nataka kujenga. Hiyo tu maneno, akahamisha material.
Nikapata mtu mwingine wa mikokoteni ameweka, we toa mikokoteni hapa ni kwangu. Mi hata najua mwenyewe ni nani mimi. Nikasema hata atakuja kunitafuta. As we are talking with you right away, hiyo duka inafunguliwa next week.
Amen.
Imetengenezwa.
Amen.
Eh? Si uliona?
Yes.
Inatengenezwa. Hiyo ndio inaitwa imani.
Amen.
Hey. My wife akaniambia, kama nimeokoka, hii siwezi risk na sio kurisk. Imani is a risk affair.
Amen.
Sasa wewe unasumbua kwa nini? Ati una mahali kwa kuweka kazi, si uchukue moja hapa. Sina mahali kwa kuweka kibanda, si uchukue yote yenye ina mtu.
Oh yes.
Mtu akija mtaelezana.
Amen.
Kwa sababu umemtafuta humuoni, acha ya kutafute.
Amen.
Hiyo ndio imani.
Amen.
Imani yangu inaniambia hata mwenyewe akija hata niambia nibomoe. Ataniambia post.
Hallelujah.
Unajua kuna kanisa letu pale, wacha niseme ni wapi. Huyo pastor alikuwa amesumbuka sana. Akaweka kanisa pale kwa soko. Kwa soko hiyo estate iko hapo, Ofafa hapo. Kanisa likaleta shida. Akaenda na huko chini, huko UTI, kanisa likaleta shida. Mimi mwenyewe nikamwambia, enda utafute kanisa mahali fulani, uwanja. Akaenda akatafuta. Hakupata mwenyewe. Tukawa pastors meeting. Akasema amepata uwanja, atafuta mwenyewe. Nikamwambia acha upuzi, enda ujenge. Enda ujenge. Mwenyewe atakuja. Mwenyewe atakuja. Sasa ni zaidi ya miaka 6 kanisa lilijengwa na mwenyewe hajai kuja. More than 6 years. Na nikamwambia usiambie washirika, maana washirika wako na mdomo. More than 6 years now. Juzi nimeona amebomoa kanisa ya mbeleni, amejenga kama hii kubwa. Aniambianga nimeposea, hapa ni kwangu. Na ni kweli katiba inasema ukikaa mahali miaka 10 na hakuna mtu amekuja kuuliza, hiyo uwanja ni yako.
Amen.
Ndio katiba ya Kenya inasema. Ama sivyo? Ukikaa mahali miaka 10 hujakodishwa, ulipangi rent, hakuna mtu amekuja kukuambia hapa ni kwangu. Unaenda kotini, unasema nipatiwe barua, title ya hapa. I've been here for 10 years. Na koti inaandika barua unapatiwa.
Amen.
No, hiyo unajua mimi ni msomi. Ni katiba inasema, sio mimi. Ukikaa mahali 10 years, ulipi rent, mwenyewe hakuji kukuuliza, na watu hapo wanajua unakuanga hapo. Ndio unaonanga ukikodisha mahali 5 years, mwenyewe anakuambianga uhame. Na ndio maana hata Biblia ilikuwa inasema baada ya miaka 7 watu walikuwa wanaachiliwa. Inaitwa mwaka wa Jubilee.
Oh yes.
Maana ukikaa kwa boma ya mtu miaka 10, Biblia ilikuwa inasema ya kwamba is it 10 or 12 years, ya kwamba ukiajiri mtu zaidi ya miaka 7 anastahili kuwa kurithi katika nyumba yako. They are supposed to inherit there.
Amen.
That is biblical Deuteronomy. Wakati unagawia watoto wako, hata yeye ni mtoto wako. Sasa imani ni hiyo, ni kuwa kiroho, ni kuamini.
Amen.
Maneno unayatumia venye unataka. Ni kuwa mtu ambaye anaona zaidi, mtu ambaye anaona hata zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Paulo anasema, niweke hiyo verse tena. Hata sisi tunaongea, lakini yale maneno ambayo tunaongea sio maneno ya mwanadamu wa kawaida, lakini but with the Holy Spirit teaches comparing spiritual things with the spiritual, ya kwamba tunalinganisha mambo ya kiroho na kiroho, mambo ya kiroho na kiroho, yale mambo tunataka kuzungumza, yale mambo tunataka kupokea, zile sehemu tunataka kuinuka ni katika kiroho sana, kwa sababu tukiangalia mwili haiwezekani, tukiangalia mahali tulizaliwa haiwezekani, tukiangalia mahali tulitoka haiwezekani, lakini tukizingatia katika roho, tuyaangalie na kafiro ya kiroho, tuyaangalie na macho ya kiroho, tuyatazame kwa macho ya kiroho. Paulo anasema inawezekana. Listen to me today. Whatever you speak today, kupitia kiroho, lazima itatimia, lazima itatendeka, lazima itawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Si Bwana akupe ulimi wa kuongea mambo mazito, si Bwana akupe ulimi wa kuongea mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Verse 14 anasema nini? Verse number 14 anasema, but the natural man does not receive the things of the Spirit of God. The natural man, mtu ambaye ni wa mwili, kuna vitu hawezi pokea. Salimia mwenzako mwambie, ukiwa mwili sana kuna vitu hutapokea.
Amen. Ukiwa wa mwili sana kuna vitu hautapokea.
Hebu msalimie vizuri, hebu mtabirie. Mwambie ukiwa mwimbaji wa mwili sana, kuna sehemu huwezi peleka kanisa.
Ukiwa mwimbaji wa kuna sehemu huwezi pokea.
Unaimbisha hapa leo ndani ya mwili. You are holy, holy. Hebu let us sing that song. Who knows that song? There is no, you are holy. No? Haki ya president worship mnakuwa natural. Yaani hata hiyo wimbo hamjui. You are holy, holy. Haya. Situime basi ya kawaida. Hakuna Mungu kama. There is, you are holy, holy.
Lord.
There is, hey.
Like you,
Mm.
you are holy,
Yeah.
holy. Glory to you alone.
Yeah. You are holy,
Holy, holy, Lord, there is none like you.
holy.
You are holy,
You are holy, holy.
holy. Glory to you alone.
Glory to you alone. Hapo pengine?
You are holy,
No, the other stanza. Holy.
holy.
So, sikiza hii. The natural man does not receive.
Amen.
Mtu ambaye ni wa mwili, kuna mambo hawezi pokea.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna mambo mwanadamu hapokeangi kwa sababu ya masomo. Masomo ni mazuri sana, connection ni nzuri sana, mambo haya ya kawaida ni mazuri sana, lakini Paulo akasema kwa sababu ya nini?
Yes, Lord.
Hebu niwazungumzie kidogo hapa. Hebu turudi verse number 9. Verse number 9. Biblia inasema, ndio tufuke verse number 14. Biblia inasema, because I want to teach you. Verse number 9. But it is written, it is written. Kuna mambo yameandikwa. The eye has not seen. Kuna mambo yameandikwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini macho ya mwili hata haiwezi ona. Bwana Yesu sana.
Oh, yes. Amen.
Kumeandikwa nini? Kabla ya huu mwaka kuisha utakuwa na gari yako.
Amen.
Kabla ya huu mwaka kuisha wengine mtafanya ndoa takatifu.
Yes. Amen.
Kabla ya huu mwaka kuisha wengine mtakuwa Russia, wengine mtakuwa Thailand, wengine mtakuwa Australia, wengine mtakuwa America, wengine mtakuwa UK.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu imeandikwa, kabla ya huu mwezi kuisha kuna milango ya kazi inafunguka.
Amen. Yes. Amen.
Haiwezi onekana macho ya mwili, itaonekana na macho ya kiroho.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu mwenzako mwambie imeandikwa.
Imeandikwa.
Macho haiwezi, macho ya kawaida haiwezi ona.
Amen.
The eye has not seen, nor the ear heard, nor have entered into the heart of man.
Amen.
Haijaingia katika moyo wa mwanadamu. The things which God has prepared for those who love him. Ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana ameandaa kwa sababu yale watu Bwana anapenda.
Amen. Amen.
Sababu mtu mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Hebu msamie vizuri, mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Hata kama Johnny hakupendi na kama God loves you.
Amen.
Hata kama Shiro hawakupendi. God loves you.
Amen.
Sababu mtu mwambie Mungu anakupenda sana.
Hallelujah.
God loves you.
Mungu anakupenda sana. Amen.
Hata kama wanasema hupendeki, wewe sema ninapendeka.
Oh yes. Amen. Napendeka.
Mi napenda watu wa kujichocha, watu wa kujijaza.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Yeah. Ukitembea unatembea kama kasichana kamebarikiwa. Sio kutembea hivi.
Amen.
Wewe ni msichana. Tembea aste aste. Mwendo wa aste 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 aste.
Aste. Amen.
Huh? Jipatie vario kama kijana. Sio kukiss kila frog. Unajua sasa mnaitangwa frogs. That you must kiss 1,000 frogs. Ebu every female say I am not a frog.
I'm not a
Hey, wasichana semeni mimi sio chura. Basi nyinyi machura kwa sababu msemi sio chura. Hebu inua mkono juu sema mimi sio chura. Nasema wasichana wainue mikono juu. Sema mimi sio chura. Ndio vijana wanasemanga I must kiss 1,000 frogs. Are you a frog, Scarlett? Wewe ni chura? Huh? Hebu angalia msichana aliye karibu naye mwambie wewe sio chura.
sio chura.
Huh? Unajua wanasemanga I must kiss 1,000 frogs. Wewe sio chura, mwambie ende kiss chura.
Amen.
Na kukiss sio kukiss. Walio na wa kiroho wanaelewa lugha ya mashetani. Kukiss ni kusema nini? Maana hiyo si ya Mungu. Ndaro, unajua kukiss ni kusema nini? Wakati kijana anasema I must kiss 1,000 frogs. Unajua anamaanisha nini? Unajua? Eh? Eh? Si unajua? Yes or no? No. Unajua? Eh? No, it's yes or no.
Yes.
Yes. Chialede unajua? Tere unajua? Ni wangapi mnajua? Mtu na wale ambao ni wa kiroho. Ni wangapi mnajua? Tu vijana tuko hapa hatujui. Bala akainua mkono hivi kana hata kanarusha nyuma. We, hiyo roho ishindwe milele.
Amen.
Hii kanisa hatuna machura.
Amen.
In this church we have no flocks.
Amen.
We have princesses and queens and daughters of Zion and kings and princes.
Amen. Hallelujah. Amen.
People who value themselves.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana ameandalia wale watu ambao wanampenda.
Hallelujah.
Natangaza utaanza kuishi kupitia mpango wa Bwana katika maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Yale mambo Bwana amekuandalia, ninaomba siku ya leo ukaweze kuyapokea.
Yes. Yes.
Huo mpango wa Jehova ukaweze kufikia katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Kuna mipango ya mwanadamu na kuna mipango ya Mungu katika maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Mimi naweza panga mambo mengi sana sana. Mimi napanganga mambo mengi sana.
Hallelujah. Amen.
Lakini inawezekana sio mpango wa Mungu katika maisha yangu. And let me tell you the truth.
Amen.
Mpango wa Mungu is the best. Mungu hata ikupangia kukuua, hata ipanga downfall yako, hata ipanga kuisha kwako.
Oh yes.
So Paulo anasema kuna wale ambao Bwana amepangia. Hebu tuendelee. Inua mikono miwili juu. Sema Bwana mipango yako.
Bwana mipango yako.
Sema Bwana mipango yako katika maisha yangu ikaweze kutimia.
Bwana mipango yako katika maisha ikaweze kutimia.
Inua mikono miwili juu.
Yesu, mipango yako Bwana
Anza kujiombea. Ambia Bwana, kuhangaika huku sio mpango wako.
ulio nayo ndani ya maisha yangu ikaweze kutimia.
Mimi kuwa single mother sio mpango wako. Mimi kukosa kazi sio mpango wako.
Sio mipango yako, roho ya mipaka sio mipango yako, katika jina la Yesu.
Mimi kuwa mgonjwa sio mpango wako. Inua mikono miwili juu. Inua mikono juu kabisa.
Mipango iliyojaa neema juu ya maisha yangu ikaweze kutimia katika jina la Yesu.
Anza kumwambia Bwana, nasema inua mikono, nasema inua mikono juu.
Good health is my portion, prosperity it is my portion, enlightenment is my portion.
Pokea neema ya kuinua mikono juu. Nasema inua mikono juu, inua mikono juu kabisa. Ambia Bwana, hii hali napitia, hii sio mpango wako.
In the mighty name of Jesus.
Huyu ti mpango wako Ngai.
Mpango wako Bwana ukaweze kutimia katika jina la Yesu.
This is not your plan over my life.
Mipango ya watu haina nguvu na mamlaka in the mighty name of Jesus.
This is not your plan.
Hallelujah.
Na nguvu za shetani zimeshindwa. When you're worshiping, you lift your hands high.
Yes, Lord.
I say you lift your hands high.
Zimeshindwa na Yesu,
I'm saying you lift your hands high. Nasema inua mikono juu kabisa.
zimeshindwa na Yesu.
Hasifi
Iwe Mwokozi
nguvu za wachawi. Siinue sauti juu na mikono juu. Do you have people in church?
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu.
Yeah, inua sauti juu.
Asifiwe Mwokozi.
Mipango ya shetani,
Imeshindwa na Yesu. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu.
mipango.
Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Paulo anasema macho haijaona, masikio haijasikia, hata moyo haujakuwa tayari yale mambo ambayo Bwana amepangia wale ambao wanampenda.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi ombi langu ni kwamba ukaweza kumpenda Jehova.
Amen.
Ombi langu ni kwamba ukaweza kumpenda Bwana.
Amen.
Pokea neema ya kupenda Bwana unconditionally.
Amen.
Verse 10 inasema nini? Biblia inasema before verse 10 ni sawa tu. But God has revealed to them, to us through his Spirit, ya kwamba hayo mambo kwa sababu sisi ni wa kiroho yamefunuliwa kwetu. In other words, we know the plans of God in our lives.
Amen.
Nyinyi ambao ni wa mwili inawezekana hamjui.
Amen.
Tarehe 1 mwezi wa 3 tuta raise 1 million.
Amen.
Inawezekana hamjui.
Yes.
Hili kanisa before the end of this year kutakuwa na washirika 1,000.
Yes. Amen.
Inawezekana hamjui.
Yes.
Hili kanisa kabla ya mwaka kuisha kutakuwa na gari zaidi ya 200.
Yes. Amen.
Lakini Bwana ametufunulia.
Yes.
Ninaomba siku ya leo maisha yako Bwana akufunulie.
Yes. Amen.
Walio kinyume Bwana akufunulie.
Amen.
Wale wanakupiga Bwana akufunulie.
Amen.
The revelation of God ikaweze kutimia katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Sometimes we serve God with a lot of purpose because God has revealed to us.
Amen. Amen.
Hakuna kitu ngumu. Hebu nisikizeni wazee wa kanisa na vijana na wale ambao ni viongozi.
Hallelujah.
Unajua ni kwa nini huwa mnasukumwa sana kumtumikia Bwana? Kwa sababu mnatumikia Mungu bila ufunuo. Hamjui mnatumika kwa nini.
Oh yes.
Hamjui mnaimba kwa nini.
Amen.
Wengine wengi mnajua tu mambo ya kawaida. Tunaimba kwa sababu kanisa letu linasemanga kutoka saa 4 mpaka saa 5:30 ni praise and worship. Tunaimba kwa sababu hiyo. Sasa hiyo ni hali ya kawaida sana.
Amen.
Lakini mkiingia katika madhabahu, mjue mimi ninaimba kwa sababu ninajua Bwana atanifanya milionea.
Amen.
Ninajua Bwana atanipa kipawa cha uimbaji.
Amen.
Ninajua kabla nimalize huu mwaka nitatoa kanda yangu ya uimbaji.
Yes.
I'm becoming a worshiper of the year.
Amen. Yes.
I'm becoming a worshiper of the year.
Amen.
God has revealed.
Amen. Hallelujah.
I'm not just singing like any other person. No, I know why.
Amen.
I know why.
Amen.
So that means when you come on the altar, hata kabla uambiwe urukaruke, you are just jumping. Hata kabla uambiwe upige magoti na ulale kifundifundi, you are just there because you know there is a revelation.
Amen. Amen. Hallelujah.
There is a revelation ya kwamba kuna ufunuo.
Amen. Amen.
Na hapo ndio watu hupotea. Watu hupoteza marks zao pale. Why did you come to church? Kuna wengine walikuja kanisani kwa sababu ni Sunday. Kwa sababu ni Sunday. That is lack of revelation.
Amen.
Hakuna haja kuja kanisani kwa sababu ni Sunday. You must come to church with an expectation because God has revealed it to you.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijakuja tu kanisani nionekane nimekuja, hapana.
Hallelujah.
Nimekuja kwa sababu I have a desire. I have a desire.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wewe ni chairman wa kanisa? Kwa nini wewe ni chairman wa kanisa? Kama sasa nilikuwa naambia Bonene, I'm going to restructure. Nita restructure welfare. Kwa sababu welfare hakuna kitu mnafanya. Hamna revelation what you are doing.
Hallelujah.
Kutoka wakati nili announce tu hapa, hamjakutana, Hakuna mipango, hakuna kitu yoyote. Nothing. Maana ambao mnaongoza welfare, you are just carnal. Hata hamjui mnafanya nini. Mnaongoza kwa sababu kuna welfare ya kanisa, lakini hakuna ufunuo ni kwa nini. Chialede mimi nampenda sana Chialede wetu. Hata akuje kanisani apate hakuna stima na ni saa 11 wakiwa na mutua asubuhi morning glory, wanainuanga sauti zao juu wakimwita Bwana kwa sababu wanajua ni kwa nini walikuja morning glory.
Amen.
Siku moja nilipata wanarika pale nje wamekuja ibada ati hakuna stima. Ha? Wanataka kwenda home. Ha? Wakakuja Tuesday wakakuta hakuna stima. Nikawapata pale kwa choo. Sijui niliita nani? Wewe niliita. Nikakuuliza shida ni nini? Ati hakuna stima, hata hawataki kuingia, wanataka kwenda home. Nikaona hawa chenye wamekosa ni ufunuo.
Amen.
Chenye wamekosa ni ufunuo. Ati juu praise and worship hakuna stima, hawezi practice. Sasa kwani stima zina practice? Hizi ni vitu vya kutusaidia tu. Sauti ni yenyewe tu yenye unatumianga. Miguu ni yenyewe tu. Ati watu hawezi kuja kanisani maana hakuna viti. Nilisema mkuje na viti za membership. Wale ambao wako na ufunuo washazileta.
Amen.
Lakini wale ambao mnaona ni mzigo mnawekelewa, hakuna revelation. Ni kwa nini tumeitishwa kiti?
Amen.
Paulo anasema sisi tunajua, we know. Ukiona tukimtumikia Mungu, we know.
Amen.
Hata kama haijatimia, tunajua inatimia. Kuna mambo tunaona. Tunaona pale kuna kitu itatendeka. We know.
Amen.
Ukiona tunaenda Thessalonika, tunatoka Athens, tunaenda sijui wapi, kwa sababu imefunuliwa kwetu. We know. It has been revealed.
Amen.
Hakuna kitu mbaya hata kama kufuata pastor, hata mimi Apostle Wisdom bila kunijua. Kazi kubwa yako ukija kanisani ni kuomba. I want to know this man. Yesu aliwauliza watu wanasema mimi ni nani?
Amen. Amen.
Wakasema Elijah, wengine wakasema John the Baptist. Akawauliza, na nyinyi mnasemanga mimi ni nani? Wakanyamaza. Hakuna kitu mbaya kama kufuata kanisa na mchungaji na ujue na kupeleka wapi.
Amen.
Anaweza kupeleka Shakahora. Atakupeleka Shakahora kama hujui. Utajipata Shakahora. Na kama unajua utajipata mbinguni.
Hallelujah. Amen.
Ukielewa ni nani ambaye anakuzungumzia na uwe na ufunuo.
Yes. Yes. Amen.
Akisema ubarikiwe, nani anasema nibarikiwe?
Amen. Yes.
Nani anasema niinuliwe? Nani anasema nipanuliwe?
Amen. Amen.
Ukiwa na ufunuo ule utapokea zile baraka.
Yes. Amen.
Na nimetangazia watoto wangu wote wa imani, ni wakati wako wa kupanuka.
Yes. Yes. Amen.
Nasema ni wakati wako wa kwenda kiwango kingine.
Yes. Amen.
Nasema ni wakati wako wa kupokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Imefunuliwa kwetu.
Hallelujah.
Ukiona pastor anakukwazanga sana, hata wakati mwingine haumheshimu, ujua wewe haujaitiwa huyo mchungaji, haujaitiwa yeye.
Hallelujah. Amen.
Unaona kama pastor ni dada yako, wale ambao ni pastor wa kike na pastor wa kiume kama ni ndugu yako. Your pastor is your spiritual authority.
Amen.
Paulo anasema imefunuliwa kwetu. It has been revealed.
Hallelujah.
Ile kitu inafanyanga uende kazini mapema ni kwa sababu unajua utalipwa mshahara. Hiyo unajua.
Hallelujah.
Sasa mambo ya kiroho kuna kitu lazima ujue.
Amen.
Ile kitu inafanyanga
Oh yes.
utoke uende shuleni ni kwa sababu unajua siku moja utafanya mtihani.
Amen.
Kama hakuna mtihani hauwezi soma. Na ndio mnaona watu kama akina Rachel walipata D minor. Sio Rachel wewe ulipata A. Wakati walienda shule hawakuwa wanajua form 4 is just around the corner. Siku ya leo ndio watu wamechanganyikiwa. Nasikia kuna grade 10, grade 9, kijisea. Wakati wetu ni kutoka 8 unaenda form 1. Ukitoka form 1, saizi nasikia grade 10 ni form 2. Ni kweli?
Mm.
Grade 10 ni form 2. Hata hujui.
Yes.
Mtoto akitoka grade 10 anaenda form 3. Grade 11 ni form 3.
11.
Hakuna form.
Hakuna.
Hakuna?
No.
Haya. Mimi nasema kutoka grade 10 unaenda form 3.
Grade 11.
Sasa hata tumechanganyikiwa, watoto wetu wanatahiri wakiwa grade ngapi? Ni 6 ama ni 7? Eh?
9.
Mimi siendi atahiri sahi kwa sababu singetamani yapitwe na kutahiri. Nikigoja tu mambo haieleweki. Kanatia. Unajua sisi tulijua ukifika class 8 unatahiri. Na Akamba wanatahiri wakiwa watoto. Sasa hatuelewi grade 9, grade 8. Sasa mpaka anashindwa. Si mtoto akitoka grade 6 anahamishwa shule ama kunaenda aje?
No.
Kunaendanga aje kutoka 6 kwenda hapo mbele? Wanavaa trouser. Uniform inabadilika.
Yes.
The same school.
Yes.
Why? The same school.
Yes.
Why? Watatahiri. Nini inabadilika? Now why? Kwa nini?
Junior secondary.
Eh? Apart from kubadilishwa uniform, kuna kitu kingine kinabadilika?
Yes.
Nini? Junior secondary.
Yes.
The same school.
Yes.
Wanatumia the same toilets. Na wengine. The same kitchen. The same teachers. Huo ni eh? Oh, kuna walimu wa junior.
Yes.
Hapa kuna mwalimu wa junior hapa. Sasa anasema imefunuliwa kwetu. Ni kama nitaanzia hapo katika ibada nyingine.
Amen.
Eh? Imefunuliwa kwetu kupitia Roho. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God.
Amen.
Ya kwamba Roho ana search na anasema ukweli yale mambo ambayo ni ya kiungu. Hebu kila mmoja simama. Inua tu mikono mwili juu. Tumia maneno yako. Anza.